Nakuaje na kuwa vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana haya yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na mwanaye kipenzi ambaye ni Princess TIFFAH. Hii ni video ya TBT kinomanoma. Diamond Platnumz atabaki kuwa baba bora wa familia. Diamond Platnumz atabaki kuwa baba bora kwa Princess TIFFAH. Moja ya video hii, hakika familia hii ilikuwa ni ya furaha. Maneno mengi yamezungumzwa kuhusu Diamond Platnumz kutokumposti mwanaye kipenzi baada ya kutimiza miaka 8, yani hajamposti kwenye birthday yake. Diamond Platnumz watu wamemsakama kinomanoma. Sasa moja ya video ambayo nimependa nikusogezee ni video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Princess TIFFAH. Moja ya video ambayo inazungumziwa kinomanoma kwenye mitandao ya kijamii. Video yenyewe ambayo nimependa nikusogezee ni hii hapa. Hebu tuitazame, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Mommy, I be that to you.
Who told you to say that?
Mommy, I be that to you.
Who told you to say that?
Nafikiria umeutazama upendo wa baba kwenda kwa mtoto. Diamond Platnumz anampenda sana Princess TIFFAH, hata kama hajamposti, hata kama hajafanya nini kwa mwaka huu, najua Diamond Platnumz anampenda kinomanoma Princess TIFFAH. Moja ya video ambayo unaitazama hapo, umemaliza kuitazama, nafikiria umeitazama vizuri, upendo wa baba kwenda kwa mwanae. Ndio maana nakwambia Diamond Platnumz atabaki kuwa baba bora miaka nenda miaka rudi. Mapungufu kwa binadamu hayawezi kuisha hata tufanye nini, lakini ubora utabaki kuwa pale pale. Sasa baada ya video hii maoni yamekuwa ni mengi, wadau mbalimbali wamekuja kuendelea kuizungumzia video hii, watu wakienda mbali kabisa wakisema Diamond Platnumz ni baba bora, lakini anachokifanya sio sahihi, kitakuja kumkosti huko mbeleni. Yani Diamond Platnumz huenda ana mazuri yake na mabaya yake hayawezi kukosa. Huenda mabaya yake ndio haya ambayo tunatazama, mwaka huu atamposti mwanae, mwaka huu ataacha, sababu ambazo sisi ziko nje ya uwezo wetu, yani hatuzifahamu kwa ujumla kwa nini Diamond Platnumz hajamposti mwanae kipenzi. Lakini nje ya uwanja unaona kabisa hii familia ina furaha. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu akasema kwamba jamani, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Katifa kalikuwaga kajanja tokea zamani. TIFFAH alikuwa ni mtoto mjanja toka akiwa mtoto, toka akiwa amezaliwa. Hapo ukimwangalia TIFFAH hakika utapenda, anafurahisha, anakufanya ucheke tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba henzi za Diamond Karanga hizi jamani, kipindi hiki ni cha Diamond Karanga. Lakini huyu hapa akasema unyama mwingi, baba bora ni yule ambaye anaijali familia yake na haijalishi ipoje. Lakini huyu akaweka emoji za fire tu akasema kwamba Diamond kipenzi cha Watanzania. Diamond Platnumz unaambiwa ni kipenzi cha Watanzania. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mpaka sasa hivi najiuliza Diamond Platnumz kafanya nini jamani, mpaka sasa hivi anajiuliza Diamond Platnumz amefanya nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna vitu vikubwa baada ya kumfanyia mwanae kuliko hiyo kuposti. Yani kuna vitu vikubwa sana vya kumfanyia mwanae kuliko hiyo kuposti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni mwanae kamzaa yeye, amelala na umelala naye wewe shoga yangu, acha hata kama asipomposti ni yeye na maisha yake jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu anacheza na akili za watu, mnaona hajamposti, kumbe amempigia video call, amemtumia mazawadi, alafu huku anapata kiki ya kuongelewa jamani.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unyamwezi mwingi sana, hii familia wanapendana, kwa hiyo ndo unalia sasa jamani. Lakini wanadamu kama hajaposti wewe inakuhusu nini jamani? Kama kamshikia simu mwenyewe, lakini mambo ya kifamilia hayawahusu jamani. Alishamposti bana, we mbona inakuuma vipi? Kwani uende leo ukapime DNA na wewe uwe familia ya Diamond Platnumz ili umposti. Hajapostiwa bwana na baba yake, mbona mnatulazimisha? Dylan mwenyewe kashazoea, kwa nini yeye asizoe? Lakini mpumzisheni Diamond bana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba msiingilie mambo ya familia za watu jamani. Unaambiwa msiingilie mambo ya familia za watu. Diamond Platnumz kipindi hicho yupo na TIFFAH. Hakika ni video ya TBT kinoma. Nadhani hapa TIFFAH kama sikosea alikuwa na miaka miwili mitatu. Sasa hivi ametimiza miaka 8. Nadhani ni tofauti ya miaka 5 kati ya video hii na sasa alivyo TIFFAH. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.